Bwana apewe sifa kanisa. Kuna jambo fulani linanishangaza sana ninapoona katika kanisa la leo, katika wahudumu wa leo wanaosema ya kwamba tuna ukiri na uchaji wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni jambo ambalo linalonipa mshtuko na mshangazo kwa siku ya leo. Bwana wetu ni mwema, awapendaye watu wake, asiyependa mmoja kuonja ile jehanamu ya moto. Lakini kuna kitu ambacho kinachonishangaza juu ya wanadamu, wokovu ambao Bwana Yesu alitupa sisi ili tupokee, na kabisa tuliitwa na Bwana, wengine tumeitwa na Bwana kabisa, lakini wengine tumeziharibu njia zetu. Na kwa wale ndugu zetu wasiomjua Yesu Kristo, mtu unapokuwa ni mtenda dhambi, waona ya kwamba dhambi yako ni tamu sana, maana ipo ile njia ambayo inayoonekana mbele ya mtu ya kwamba iko sawa, lakini mbele za Mungu imekufa. Kwa nini? Kuna watu wapo katika kanisa wanatamani sana kwenda kanisani kila siku, lakini kwenda kanisani kila siku hawatamani kuishi katika maisha matakatifu yampendezayo Mungu. Watu leo wanatafuta bidii. Mtu leo anafanya bidii sana, afanye kazi apate simu ya iPhone, simu ya macho matatu, sijui simu ya macho manne. Yani anafanya bidii tena anafanya kazi kubwa sana kwa sababu ya kupata simu hiyo, au kwa kupata vazi lililo jipya ambao limetoka siku hizi. Atafanya bidii sana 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 sana, na kisha pata vazi hilo atarizika. Leo watu wanafanya bidii sana, anapopata simu atafanya bidii sana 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 ili awe na mtandao wa kijamii ambao ni Facebook, na atafanya bidii sana kwenye mtandao huo Facebook ajulikane. Atafungua account, anaweka jina lake fulani fulani, anaposti, anaposti watu wamjue, anajitangaza ili watu wamjue kwamba na yeye yuko kwenye Facebook. Anawatafuta marafiki. Mtu anafanya bidii na juhudi sana ya kuwa na WhatsApp, lakini watu hawafanyi juhudi na bidii ya kutafuta utakatifu, kumtafuta Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana wa kwanza sura ya 2 na mstari wake wa kwanza, neno la Bwana linaambia kwamba watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Yesu Kristo ndiye kipatanishi cha dhambi zetu, maana sisi tunapotenda dhambi, yeye Bwana tunapokwenda mbele zake tunalia na kusema, natubu Bwana unisamehe, damu yako inioshe, inisafishe. Ataturudisha tena na kutuweka katika njia zake. Na tena neno imesema ya kwamba wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Yaani yeye anasamea na kwa ulimwengu wote utakapokwenda mbele zake na kutubu uovu wao. Pia alibeba maovu ya wanadamu wote, alibeba dhambi za ulimwengu wote, hivyo watu wakapata ondoleo ya msamaha kupitia jina la Yesu Kristo, kupitia njia ya msalaba, ili watu wapate wokovu katika jina la Yesu Kristo, waokolewe kwalo hilo jina. Lakini sasa katika kuokolewa katika hilo jina, watu hawapendi kuyaishi hayo maisha na kufuata hilo jina ambalo walilipokea, ambalo walilikiri, ambalo walisema ya kwamba sisi tumeacha uovu na tutamtumikia Bwana Mungu wetu na tushikamana na Bwana wetu Yesu Kristo katika njia zetu zote. Lakini sasa mtu anamwacha Bwana Yesu Kristo na anajiona bado yuko nuruni na huku amemwacha Mungu. Mavazi imechukua watu nafasi, mambo ya dunia imechukua watu nafasi, fedha, kazi, watu wanakuwa wako bize na mambo yao, hawana bize na kumpa Mungu nafasi ili apate kuwatumia. Inahuzunisha sana kwa mtu ambaye ameitwa na Bwana alafu ashikamane na kurudi tena katika mambo ya dunia. Dunia haina jambo lolote, dunia haina faida yoyote, na yaliyomo ndani ya dunia haina faida,
Litakulipa mabaya na mwisho.
bali malipo yake ya dunia ni kwenda jehanamu, ni kwenda katika moto wa milele. Sasa kwa nini ndugu yangu upoteze roho yako na hukuokoe mwili wako? Kwa nini upoteze roho yako na hukuokoe mwili wako?
Ni bora upoteze mwili wako lakini huku ukiokoa.
Uokoe roho yako, kwa sababu roho ndiyo itakaohukumiwa. Mwili ni kifuniko na mwili ndio utakao kufa, lakini roho yako itarudi kwa yeye aliyeitoa, kwa yeye Mungu aliye.
Yeye aliyeiweka roho hiyo, na itamurudia Muumba.
Nikisoma maandiko Yohana wa kwanza sura yake ya 2 na mstari wake wa 9, neno la Bwana linasema ya kwamba yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake amna kikwazo. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala ajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho. Sababu kuna watu katika siku ya leo hata ndugu zao hawawapendi, hata wale ambao wamezaliwa nao tumbo moja hawawataki. Adui shetani amejenga magugu, na watu hao wanaingia kanisani, na watu hao wanasema ya kwamba sisi tuna ukiri na uchaji wa Bwana wetu Yesu Kristo, na wakiri ya kwamba ninamwamini Bwana wetu Yesu Kristo kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wangu. Ndiyo, haijawa vibaya, lakini Bwana kukiri Bwana wetu Yesu Kristo sio eti kwamba ndiyo njia ya wewe kufika mbinguni. Hapana, bali njia itakayokufanya wewe kufika mbinguni ni utakatifu. Na utakatifu huo ni upi? Ni utakatifu ambao unaompendeza Bwana, kujitenga na uovu na dhambi, kuacha matendo machafu yasiyompendeza Mungu. Dhambi inaangamiza, mpendwa, nikwambie, dhambi inaua, dhambi inateketeza, dhambi inaaibisha, dhambi ina namna, dhambi ina jinsi ya kuonyesha mtu anavyoweza kuwa vyema. Dhambi ina uzuri wa kupamba mtu, lakini inaficha wapi ambapo inapokupeleka, na hivyo itakuwa inakuonyesha ya kwamba bado uko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wapenzi, dunia hii inapita na mambo yaliyomo duniani yanapita, kilichomo duniani kitatupwa, lakini wewe siku ya hukumu Mungu atakuhukumu, atakuuliza, je, haukusikia injili yangu? Je, sikukuokoa? Je, sikukupa muda? Msifikiri ya kwamba wengine mnadumu mnakaa, mbona Mungu hajaniambia kitu chochote, mbona Bwana hajaniambia hiki, bado niko sawa na wokovu. Usifikiri ya kwamba Mungu anakuacha kwa dhambi zako, ya kwamba hakuoni. Bwana anawavumilia, anataka mtubu na kumrudia. Wengi wanadumu katika dhambi na huku wako katika kanisa wanafikiria kwamba na kusema bado tuko sawa na Bwana, sio dhambi kutenda hiki, sio dhambi. Lakini Mungu anakupa nafasi, kwa sababu aliyeitwa na Bwana lazima Bwana atakusemesha kumrudia na kuacha uovu wako. Ni kipi ufanye? Tubu dhambi zako, hacha hiyo maneno machafu kinywani mwako. Tubu hiyo dhambi, tubu dhambi ya uzinzi inayokufunga, tubu dhambi ya usharati inayokufunga, tubu dhambi ya tamaa inayokufunga, tubu dhambi ya magomvi inayokufunga, tubu dhambi ya kuvalia masuruali inayokufunga, tubu dhambi ya kunyoa madenge inayokufunga, tubu dhambi ya kuwaudhi wengine na ya kuwahukumu wengine. Tubu hiyo dhambi, tubu dhambi ya kujipenda, tubu dhambi ya kujiona. Dhambi ni nyingi, tamaa, kiburi, dharau, dhambi ni nyingi. Dhambi ni nyingi. Sasa wewe mwenyewe ndiye unayojua ni dhambi ipi ambayo unayomkosea Bwana, ni kitu gani ambacho haujakuwa sawa na Bwana. Bwana wetu ni mwema na anatupenda sisi wote, na Mungu wetu sio Mungu mwenye upendeleo. Watu wengine wanafikiria kwamba Bwana anampenda fulani kuliko mimi. Hapana, Bwana wetu ukimwendea na ukimtafuta utamuona. Atakavyokumpenda huyu ndivyo atakavyompenda huyu, atakavyotenda kwa huyu ndivyo atakavyotenda hata kwako pia. Kwa hiyo Mungu wetu hana upendeleo. Yeye ni Baba na anapenda wote. Bwana asifiwe sana. Basi ninataka niseme ya kwamba Wakristo walioitwa na wale ambao wanaotarajia kuwa Wakristo, ishini, fateni kama vile Bwana wetu alivyokuwa, kwa sababu tunaitwa Wakristo kwa sababu ya Kristo mwenyewe aliyetuita kuwa Wakristo. Yohana sura ya 2 na mstari wake wa 18, maandiko yanasema ya kwamba watoto ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati mwisho. Tena neno linaongeza kusema ya kwamba walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangelikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Sasa kama tunajua kila jambo, kwa maana tulipakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana ndiye aliyetupaka mafuta. Kwa hiyo tunafunuliwa kilicho kichafu ambacho kipendezi Bwana tunakijua, kwa maana tunaye Bwana ndani yetu. Tukisema ya kwamba tunamtumikia Mungu na tunaenenda katika giza, tunaenenda katika maovu, tutakuwa waongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisema ya kwamba tumtumikia Mungu na tunaenenda katika giza, katika maovu, sisi ni waongo. Kwa hiyo Tuenende katika nuruni. Na wale ambao waliotusogelea lakini walikuwa ukijifanya kwamba ni Wakristo lakini wakabadilika, hao walikuwa sio wa kwetu. Kwa hiyo sisi ambao tunaokutana wa kwetu tuenende katika nuru, tusienende katika giza, kwa sababu ipo adhabu na ipo hukumu ambayo inayokuja. Kwa hiyo ni kuepuka hasira ya Mungu, ni kuepuka hasira ya Mungu. Bwana Yesu bado anatupa muda. Bwana Yesu bado anatupa muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumezaliwa upya kuwa watoto wa Mungu, kwa maana maandiko yanasema ya kwamba katika Yohana sura ya 2 na mstari wa 29, maandiko yanasema ya kwamba kama mkijua ya kuwa yeye ni mwenye haki, jueni ya kuwa kila atendaye haki amezaliwa na yeye. Sasa kama sisi tumezaliwa na Bwana na tunatenda haki, tuzidi kuitenda hiyo haki, kwa sababu tunajua asiyetenda haki huyo si wa Mungu, hakuzaliwa naye. Wapenzi, tuepuke hasira ya Bwana. Hukumu inakuja. Usijifiche na kusema ya kwamba Mungu hakuoni kwa dhambi za sirini uzitendazo. Bwana anakuona, hata ujifiche chini ya udongo, yeye anakuona. Anasema ya kwamba ni nani awezaye kujificha asimuone? Ni nani ambaye anayeweza kujificha asimuone? Yeye si ndiye aliyeumba vitu vyote, mbingu na nchi, samaki na bahari na vyote vilivyomo. Sasa tuenende katika nuru, tuenende katika nuru, kwa sababu tukienenda katika nuru tunatumaini na uzima ule wa milele tutaupata. Kwa maana maandiko yanasema ya kwamba kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hiyo tusitende dhambi wapenzi, tutende wema, tufanye mapenzi ya Mungu na tuombe Mungu azidi kutuongoza kwa Roho wake Takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu maandiko tena inaongeza kusema ya kwamba kila akaye ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Kwa hiyo sasa sisi tulimtambua Bwana kwa sababu tulipokea Roho wake Mtakatifu, na Bwana akiwa ndani yetu hatuwezi kutenda dhambi, ingawa sisi ni wanadamu ndiyo, lakini tunapojua ya kwamba tumetenda dhambi, yeye ni mwaminifu na yeye ni mpatanishi kwa dhambi zetu, atatusamea tutakapotubu uovu wetu, yeye atatusamea. Kwa hiyo tubu dhambi zako unapojua ya kwamba hauna sawa na Mungu, tubu uovu wako. Mungu wetu ni mwema, atakusamea. Bado yuko katika kiti cha rehema, atakusamea. Hakuna dhambi ambayo Bwana hawezi akaisamea tofauti na ile ambayo ya kukufuru Roho wake, lakini dhambi zingine zina uwezo wa kusamehewa. Usiseme ya kwamba dhambi zangu ni nyingi, Bwana hawezi akanisamea, sijui na nini na nini. Hapana, hiyo ni roho ya Ibilisi, anakujaza na kusemesha kwamba Bwana hawezi kukusamea kwa uovu wako, lakini Mungu wetu ni mwema, yeye anasamea, yeye anasamea. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo wapenzi, tuenende katika nuru, tuenende katika nuru, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Sasa kuzaliwa huko ni kupi? Ni kule ambako tulikopokea Bwana wetu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu, tukabatizwa ubatizo mmoja, tukapewa Roho mmoja ambaye ndiye Roho wa Mungu, ndiye Roho wa Yesu Kristo, tukaamini katika yeye. Kwa hiyo tuenende katika nuru, tusienende katika giza, kwa sababu giza itatuangamiza na kutupeleka jehanamu, ndiko kutakako kuwa kilio chetu kila siku na wakati wote, kwa sababu hatukupenda kuyatii mapenzi ya Mungu. Tukienenda katika giza, lakini tukienenda nuruni, tutakula matunda ya nchi, tutaishi vizuri, tutaishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nzuri sana pale unapoitenda, lakini ina madhara, lakini inaumiza, lakini inaua, lakini inateketeza. Jitenge na uovu, jitenge na dhambi. Jambo lolote ambalo unalolifanya lisiloleta utukufu mbele za Mungu ni dhambi hiyo. Kataa hadithi za kizee, kataa hadithi za kizee, sinema za kizee, achana nazo. Unakuta Mkristo unaangalia vichekesho, Mkristo unaangalia mamovie, Mkristo una huku katika mabari mastori yasiyoleta utukufu mbele za Mungu. Achana nayo, itakupeleka sehemu mbaya, itakupeleka sehemu mbaya, itakupeleka sehemu mbaya. Hakika ninakwambia itakupeleka sehemu mbaya, itakupeleka sehemu mbaya. Usiseme ya kwamba ninapunguza stress. Hakuna stress ambazo zinazoondoka kwa Mkristo kwa kuangalia vichekesho au vitu vya masinema. Hakuna, bali ni kusikia vitu vinavyoleta utakatifu. Sikia kwaya, sikia kwaya, na ukiona kwamba uwezi lala, kupunguza mawazo yako, lakini si kwenda kutenda dhambi, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba muwe na hasira lakini msitende dhambi, iweni na hasira ila msitende dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema. Habari ni hii ambayo nimeileta, habari hii njema ambayo nimeileta ni habari ya kukutangazia mche Mungu katika utakatifu, kama jinsi alivyokuita, ulivyopokea, kama vile mwanzoni ulivyopokea vile, ukabadilika, Enenda vile vile, rudi. Kumbuka ni wapi maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana, kumbuka ni wapi ambapo umeanguka. Kumbuka ni wapi ambapo umeanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Kumbuka ni wapi ambapo umeanguka, mpenzi. Ni wapi ambapo umeanguka, pakumbuke hapo ambapo umeanguka, ukatubu ili ukaanze tena upya. Bwana atakurudia, Mungu atakurudia. Bwana wetu hana upendeleo. Hacha mavazi mabaya. Wanawake wengi leo wameharibika, hasusa sana ni wanaokwaya ambao wanaotangaza injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi nina uchungu sana, ninasikia uchungu sana ninapoona wapenzi ambao waliitwa na Bwana ni wanakuwa wanaotangaza injili ya Bwana Yesu Kristo. Mavazi yao yamekuwa ni mavazi ya aibu, mavazi ya aibu. Lakini hata even though mavazi yao ni aibu, hata kama mavazi yao sio aibu, lakini kuna siri, kuna mambo ambayo wanayoyatenda ya sirini, na huku wanavalia mavazi magauni yaliyo mazuri, lakini vitu tunavyo sirini ni vibaya mbele za Mungu. Kwa hiyo ni kubadilika na kuachana matendo yote ya maovu. Dunia hii itakupoteza, itakuangamiza. Matunda ya dunia hii ni kwenda jehanamu, ni kuchoma moto wa milele kabisa, ni ndiko utakakoangamiza, utakakoangamia huko. Penda sana utakatifu. Chagua leo kuishi au kufa. Chagua leo ni nani utakayemtumikia. Amua leo ni maamuzi ipi ambayo utakaochukua. Kuwa na msimamo katika huduma hii ya Mungu. Kuwa na msimamo katika kazi hii ya Mungu. Bwana wetu ni mwema. Yeye alituita na kutupatanisha. Kwanza ni furaha sana. Ni pendo gani hili? Maandiko yanasema ni pendo gani hili? Mtu kujitoa kwa sababu ya rafiki zake, kwa sababu ya rafiki zake. Na tena ni furaha gani hili? Sisi kuitwa wana wa Mungu ni kitu cha kufurahisha, ni kitu cha kupendezesha, ni kitu ambacho kinacholeta furaha tuitwe wana wa Mungu, kwa sababu kuna wale ambao wanaitwa watoto wa Ibilisi wako. Sasa ni furaha kubwa sana kuitwa mwana wa Mungu, ni furaha kubwa sana. Kwa hiyo tubadilike wapenzi, tuzibadilishe njia za uovu, tutubu pale ambapo tumeanguka na kumrudia Bwana. Tusienende, tusifananishwe na tamaa zetu za zamani, na mataifa waone matendo yetu wapate kuokolewa kwalo. Sisi tumembeba Mungu na sisi ndio tunaopresent Mungu hapa duniani. Mungu anajitukuza kupitia utumishi wake. Sasa Bwana atajitukuzaje katika nyinyi ambao mnaoingia katika dhambi na kurudi tena katika uovu? Uovu hautakuokoa bali utakuangamiza. Basi neno langu na ushauri wangu ni kwamba tubu. Kumbuka ni wapi ambapo umeanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza, na Mungu atakusamea. Ila utakapotubu usirudie tena. Kumbuka yule mwanamke akaja, akalia, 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 lakini Bwana akamwambia kwamba nenda usitende dhambi tena. Mwanamke yule kahaba aliambiwa na Bwana ya kwamba nenda na usitende dhambi tena, kwa maana utakapotenda dhambi tena kuna hasara kubwa sana ambayo itakao kuja juu yako, kwa sababu unapokwenda kutubu na tena unarudia kile kitu, hasara kubwa itakuja juu yako. Maandiko yanasema kwamba pepo mchafu amtokapo mtu utafuta mahali ambapo palipo pazuri, yani mahali ambapo palipo maji, ili apate mapumziko hapo. Lakini hivyo hutoka huenda, halafu baadaye kwenda kutafuta pepo wengine saba walio wachafu kuzidi hata yeye, na hivyo huja ndani ya mtu kuingia, na wakishaingia wacha nasema ya kwamba nitarudi katika nyumba yangu, nitarudi katika nyumba yangu, na hivyo huenda kuleta wengine wa pepo wachafu wabaya kuliko hata yeye, na hivyo huja kuingia ndani ya mtu, halafu hali ya mtu huwa mbaya kuliko hata yake ya zamani, yani kuliko hata ile ya zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubadilike, tubadilike. Hizi ni siku za mwisho, hizi ni siku za mwisho. Usifurahie maisha, usifurahie maisha. Hukumu iko inakungoja, kwa sababu Bwana anasema ya kwamba, maandiko yanasema ya kwamba wewe kijana ufurahie ujana wako, lakini jua wewe katika mambo hayo yote Mungu atakuletea hukumu. Kwa hiyo hivyo vyote vitu ambavyo unavyofurahia, makeup, unafurahia kujipaka wigi, unavaa sijui mawigi, mavazi yasiyoleta utukufu, unanyoa denge, unapenda uzinzi wa sharati, tamaa, kiburi, kujiona, kuvaa mavazi kila wakati upendeze, lakini ujue hivyo vyote Bwana atakuletea hukumu, atakuuliza, sikukupa muda kwa sababu ya kuungama? Je, au kusikia utumishi wangu uliokuwa akihubiri neno lako? Atakuuliza. Ule mwisho, maandiko yanasema kwamba ule mwisho hautofikia kabla ya injili haijahubiriwa katika mataifa yote, katika dunia yote. Kwa hiyo huu ni muda wa kuteka, huu ni muda wa kuteka na kubadilika. Mungu akusaidie sana, Mungu akusaidie sana. Tena nakupa shauri, kumbuka ni wapi ambapo umeanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, kwa sababu matendo yao yafatana nao. Utakapokufa katika Bwana, jua ya kwamba kila ambacho ulichokuwa ukikitenda mwanzoni kitakufuata. Kama ulikuwa mwovu, utafuatana na yale yale uovu. Kama ulikuwa mtakatifu, utakatifu ndio utakao kufuata. Kwa hiyo ni kubadilika. Mungu akusaidie sana, na Mungu akuwezeshe moyo mgumu akauondoe katika jina la Yesu. Amen.